Mapping the
Hospitali ya Kenyatta, kitengo cha wagonjwa wa saratani, utapata ilani hii yenye ujumbe unaoelezea kuwa sehemu hii imefungwa, kwani mtambo wa pekee unaotumika kutoa huduma ya radiotherapy unakarabatiwa. Nje tunamkuta mgonjwa huyu akiwa na maumivu. Aliyemleta hapa Mwanatumu Nguma anaelezea kuwa wametoka Shanzu, Mombasa kwa matibabu hapa, ila leo hawajafaulu.
Sasa vile ilivyoelezewa huko ni jana atengezewe, lakini sasa tulipofika pale kwa mashine ndio ikawa imeharibika, ndio sasa yataka kutengezwa. Sasa ndio tumeamua turudi Mombasa, alafu ndio turudi tena huko. Tutawapigia simu ama watu watupigie simu watueleze kama iko tayari, ndio sisi turudi je tufanye treatment.
Huwa natapika, appetite ya kula sina, sina raha, nguvu sina, saa yote nalia tu.
Anawakilisha wagonjwa wengi wanaougua saratani wasijue la kufanya.
Nasikia uchungu.
Na unasema
I was called on 30th. I had to report on 31st. But the day I reported is when the machine broke down.
Hospitali ya Kenyatta imekiri kuwepo kwa tatizo hili.
Mashini ile tuko nayo ilianza kuonyesha dalili ya kutofanya kazi vile inavyostahili. Kwa hivyo tukaita wale wataalamu wa hiyo mashini na ndio wakakuja na wanaendelea na kazi.
Kuanzia mwezi Machi, hospitali ya Kenyatta ambayo hupokea karibu wagonjwa 2000 wa saratani kwa siku ilikuwa na mashine mbili tu za kutoa huduma ya radiotherapy, na baada ya mtambo mmoja kufeli kabisa, ni mmoja umekuwa ukitumiwa hadi juzi ulipokumbwa na hitilafu. Waziri wa Afya James Macharia hata hivyo anasema tayari kuna mpango wa kuhudumia wagonjwa hao kwingineko.
We have been guaranteed that the part will be in this country by Monday next week. In the meantime, and this was the statement issued by the CEO of Kenyatta, the hospital has made arrangements to have the patients treated in alternative hospitals at the cost of government.
Mtambo mmoja unafaa kuhudumia kati ya wagonjwa 8 na 10 kwa siku, lakini mtambo wa KNH umekuwa ukishughulikia zaidi ya wagonjwa 150 kila siku bila kikomo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.